Bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania. MTV tunahakikisha na kusogezea habari mbalimbali za burudani, umbea, udaku, mastori yale ya mjini hapa na pale. Kwa hakika zaidi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu alama kengele itakuja ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Bonyeza hiyo bana, utaweza kuwa karibu zaidi na sisi kila hatua ambayo utakuwa unaipiga. Bwana, kabla sijaenda mbele zaidi na naomba nikupe habari njema kutoka Mashishi Technology, wafungaji wa mifumo ya ulinzi na usalama ambao wanakuletea huduma na kuletea ofa ya ufungaji wa CCTV kamera kwenye sehemu mbalimbali kama maduka, lakini pia masupermarket, makazi ya watu. Na wewe ambao unahitaji kuwa salama zaidi, basi wanakukaribisha uweze kuwapigia simu na waweze kukuhudumia kwa kukufungia. Na uzuri zaidi teknolojia yao hii wanakuwezesha kuunganisha na simu ya mkononi, utaweza kuona kila kitu kutokea popote pale ulipo, na utaweza kushuhudia vitu mbalimbali kwenye biashara yako ukiwa mbali kabisa, sio lazima uwepo eneo la tukio. Cheki, kuna tangazo hapo, kuna namba yao ya simu, wapigie alafu waambie nini ambacho unakihitaji. Bwana Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuhusiana na Mwijaku, ambaye Mwijaku kwa kumtukana amemwambia Mwijaku nana na neno sio zuri, akasema wewe usitake mazoea na mimi wala vijana wangu. Kilichofanya leo ukamweka mtu kati kijana wangu huko Mbudi ya nini? Umemdhalilisha mbele za watu, unamscream, oh, huyu ni kijana wa Mange, kaja kuchukua umbea, ondoka. Unamfukuza pati nzima, watu wakaacha kila kitu, wanaangalia hilo timbwili uliko mwanzishia kijana wangu, eti oh, aondoke aondoke. Kijana wangu akawa mnyonge, akakujibu sawa brother, anaondoka. Bado ukiendelea na kelele, unataka kama kijana wangu apigwe na watu, we fala. Anasema kijana wangu akawa anapanda zake boti anaondoka. Kiba mwenyewe akamuita kijana wangu akaanza kumhoji, we kweli kijana wa Mange? Akajibu ndiyo kweli, mimi sikatai, ni mtu wa Mange, ila nimekuja kama hawa media zingine, sijaja kwa ubaya. Kiba akamwambia usiondoke, kaa kwa amani, kula bata. Mimi Mange ndugu yangu na ananisupport miaka nenda miaka rudi, hajawahi badilika kwangu, kaa kwa amani. Anasema ukashushuka likakushuka uso ukakushuka aibu, pati nzima ikaanza kucheka chini chini jinsi mfalme alivyokuzalilisha juu yangu. Anasema koma mwana ukome wewe. Mimi ni mwanafamilia wa King Records, sometimes tunapishana kidogo, ila kama Kiba anachawa loyo wa miaka na miaka ni mimi, hawezi hata siku moja kutaka vijana wangu wafukuzwe kwenye pati zake. Jibu kabisa wewe unikome na uwakome vijana wangu ukikuta kazini. Alafu wewe Kilma Story unajua ni kijana wako na kijana wa Millard Ayo ndo waliomshtua Mwijaku kuwa huyu ni kijana wa Mange. Sijapenda see, mwambie kijana wako aache umbea. Na sasa nanunua silicone mask za kuwabadilisha sura vijana wangu, si ili msiwe mnawajua huko kwenye shughuli zenu, maana mtaja wavunja miguu siku moja. Yaani we Mwijaku we mwenyewe unajitafutia kula kwa njia za haramu za kutukana watu, alafu kijana wangu hutaki atafute hela kwa umbea. We vipi bana, usinizoee. Ingekuwa pate Wasafi kweli ningeelewa why kijana wangu atimuliwe, ila pate ya Kings Record. Anasema official Kiba, leo nimezidi kukupenda mfalme wangu, you are so loyal. Umestand na mimi bila kuwepo na ukamstiri mdogo wangu. Hiki haki system, ukija Marekani nakupa yote kama Gigi alivyompa chuma cha chuma. Bwana, hiyo ni andiko la Mange Kimambi ameandika leo hii akimchamba Mwijaku. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.